Tunza basi lako, sema amina kubwa. Wakuache peke yako, baki peke yako, hautabaki peke yako, utabaki na Yesu. Tunza basi lako, sema amina kubwa. Sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya. Jirani makofi ya juu, mwambie tunza basi lako mpendwa. Roho zenye kudanganya zimetoa uhalisia wa wokovu ndani ya kanisa, na hizi roho zimeleta wokovu wa namna nyingine kwa kuhubiri injili ya namna nyingine, kwa kufundisha mafundisho ya namna nyingine. Na hapa ndipo panapotakiwa mtakatifu ajue kweli, kwa sababu asipojua kweli atadanganyika. Roho zenye kudanganya zinafanya kazi duniani. Na Paulo anasema siku za mwisho zitakuwepo nyakati hatari, wengi watajitenga na imani, wengi watajitenga na imani, wengi watajitenga na imani, wengi watajitenga na imani. Gusa jirani yako mwambie wengi watajitenga na imani. Si kama wewe umeshajitenga na imani, sijui. Na maandiko yanasema wengi watajitenga na imani. Na sio kujitenga tu na imani. Maandiko yanasema wakifuata roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Hapa ndipo pananiuma sana. Na kwa siku ya leo nimeamka na hili, nikasikia ndani yangu na waka moto. Nikasema Bwana Yesu tusaidie. Dunia tunayoishi ndani yake ni dunia iliyoharibika, dunia iliyofika mwisho wake. Hakuna jambo jema katika dunia hii zaidi ya kile ambacho Kristo alitupa. Ina maana kwamba tusipotunza tulicho nacho tutanyang'anywa. Yesu anasema shika, shika sana ulicho nacho, wala mtu asikunyang'anye. Shika sana ulicho nacho, wala mtu asikunyang'anye. Shika sana ulicho nacho. Bali kuna jaribu la kunyang'anywa hicho ulicho nacho. Umepokea kitu kizuri cha maana sana, cha thamani sana. Usipokitunza, usipokilinda, utanyang'anywa. Roho zenye kudanganya zinatenda kazi. Na hizi roho zimeingia kanisani. Na roho zenye kudanganya hutumia mbinu, mbinu ya kugusa, mbinu ya kugusa, mbinu ya kuiba, mbinu ya kubuni, mbinu ya kuiga, mbinu ya kugusi, ili wajenge kitu kinachofanana nacho lakini sio halisi. Na hapa ndipo tulipokwama watakatifu. Hizi roho zimejenga kanisa linalofanana na la Yesu lakini sio la Yesu. Mafundisho yanayofanana na ya Yesu lakini sio ya Yesu. Mahubiri yanayofanana na ya Yesu lakini sio ya Yesu. Mwenendo unaotaka kufanana na mwenendo wa watu waliokoka lakini sio wa watu waliokoka. Habakakasaka kakakakarabosha anarabashikabayana. Mwangalie jirani yako, muulize ni nini chake ulicho nacho kinachofanana na cha Yesu na sio cha Yesu. Ni nini hicho? Eneo hilo umedanganyika. Eneo hilo umedanganyika. Kama hauna chenyewe, hauna. Hiki feki sio yako. Popote kuna pesa halisi na halali ya Kitanzania, patakuwepo na feki. Ndio maana mashini na mitambo imetengenezwa kwa ajili ya kutambua feki na halisi. Oh my God. Mungu atusaidie kuwa na mitambo kwenye mioyo yetu ya kutambua kilicho cha kweli na kilicho cha uongo. Wanadamu wamechoka na bandia. Wamechoka na bandia. Kwa nini kanisa tusichoke na bandia? Kwa nini kanisa tusichoke na bandia? Kwa nini kanisa tusichoke na bandia? Washirika wanaokaa kanisani kana kwamba wameokoka, yaani hawajaokoka. Kwa nini tukubali bandia? Kwa nini tukubali bandia? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini manabii? Kwa nini manabii? Kwa nini mitume? Kwa nini wainjilisti? Kwa nini walimu? Tukatae ya kweli tukae na bandia. Kwa nini? Bandia hizi ndio kwenye vurugu. Hizi bandia ndio kwenye shida. Hizi bandia ndio Haziwezi kukaa vizuri. Ukipanga hivi kinapangika vile, ukinyosha hivi kinanyoka hivi, ukienda hivi ukienda hivi, peleka mbele na rudi nyuma, kwa sababu ni bandia hii, bandia hii, bandia hii, bandia hii. Moyo wa mtu aliyokoka ni mnyofu, moyo wa mtu aliyokoka ni mnyenyekevu, moyo wa mtu aliyokoka ni mshaurika. Anashaurika, anashaurika, anafundishika, anaelekezwa, anaonyeka, anasimama kwenye kweli, maana ana halisi, anayo halisi, ana wokovu halisi, ana wokovu halisi, wala sio bandia. Wenye bandia ukikemea hauna kanisa. Barikiwa Bwana. Bandia ukikemea hauna kanisa. Ukionya huna kanisa. Kemea bandia leo utawaona bandia ilivyoporomoka. Jumapili ijayo utawaona bandia. Lazima magugu tu yang'oe. Nasema lazima magugu tu yang'oe. Kama kanisa la Mungu litafika mahali pake, lazima magugu yang'olewe. Lazima magugu yang'olewe. Na lazima wale mbweha wanaoharibu shamba la Bwana na mizabibu lazima wakamatwe. Lazima wakamatwe. Lazima wakamatwe. Lazima wakungutwe. Lazima wakungutwe kwa jina la Yesu Kristo. Angalia mjirani, wewe bandia halisi, bandia halisi. Wangapi bado wameokoka? Mikono inashuka zaidi. Nashukuru Mungu kwa hiyo. Ndio leo uokoke sasa. Ndio leo uokoke kweli kweli. Sasa wengine mliokokea, njoo upone kwa Yesu. Njoo ubarikiwe kwa Yesu. Njoo, kuna mume mzuri kwa Yesu. Kwa baba wazuri ndani ya Yesu. Huku kukaimba kina baba wazuri wako ndani ya Yesu. Kina mama wazuri wako ndani ya Yesu. Kina baba wazuri wako ndani ya Yesu. Hawana shida na mauti, wamemwamini Yesu. Maana yeye ni kinga yao, hawabahatishi. Wanaimba, wanaruka, wamepata kwa Yesu. Wanaimba, wanaruka, wako ndani ya Yesu.
Wanaimba.
Wanaimba, wanacheza, wamepata kwa Yesu. Wanaruka, wanaimba, wako ndani ya Yesu. Wanaoimba wanaimba kwa sababu wako ndani ya nani? Sio nje ya Yesu. Na ukajichanganya humo ndani, haujui uko nje. Ndugu, haujaingia. Haujaingia bado. Kama kweli hujapiga toba ya kweli ya kuacha, haujaingia kwa Yesu. Kama hujapiga toba ya kuona dhambi zako za nyuma kama mavi, haujaingia kwa Yesu. Na injili tutaihubiri.
Amen.
Ambia Bwana Yesu, injili nimeiwasha moto wake.
Amen.
Na Dar es Salaam hii tutaihubiri injili hii.
Amen.
Na Afrika tutahubiri injili hii.
Amen.
Wanangu, mnisikie, hii ndio injili ya Yesu. Mnielewe, hii ndio kweli ya Mungu. Hakuna mwenye mbingu ya kukupeleka. Yesu ndiye mwenye mbingu ya kukupeleka. Na kama ni Yesu, sikie sauti ya Bwana Yesu. Zama za mwisho, shetani ameshaelewa ya kwamba watu kuokoka sio shida. Sio kama zama za zamani ambapo watu walikuwa hawajui kweli. Shetani amegundua neno la Mungu limehubiriwa, Biblia ipo, internet ipo, YouTube ipo, na watu kupata neno la kweli nafasi hiyo ipo kubwa sana. Shetani akajua napoteza. Unafikiri shetani sasa anazuia watu kuokoka? Hazuii tena. Ila anawapa wokovu bandia. Anawapa wokovu bandia. Hawazuii tena. Ameshagundua kwamba wokovu ni jambo la kiulimwengu. Na hata nchi za Kiarabu zile za Kiislamu wameshaelewa wokovu ni jambo halisi. Korani inasema wokovu ni lazima kwa Yesu, sio kwa mama. Wanasoma, wanaelewa Korani. Sio zama za ujinga ambao wazee wengi walikuwa hawajasoma. Sasa kila mtu anasoma kitabu anakielewa.
Anasoma Korani anaielewa, anasoma Biblia anaielewa, na anajua hapa tulidanganya, hapa tulidanganya kwa muda mrefu sana, tulidanganya. Msingi tulioipokea wazee kwa wazee wetu wa zamani kama mzee Kulola ulikuwa ni msingi wa kweli na wa haki, lakini kimeingia kizazi kingine ambacho hakikujua kweli. Ni kizazi kimeibukia karama na vipawa, karama na vipawa. Mwanangu, karama na vipawa. Leo umehubiri vizuri mwanangu, nini maana kutoka pale shetani akaanza kudanganya, anakwambia ni mhubiri mkubwa, utakaje kanisa ndogo kama hili?
Yes. Amen. Amen.
Ndio shetani anakudanganya. Yaani pale ambapo unafanya vizuri na Mungu anatukuzwa, shetani hapo ndio anapagoa.
Mm.
Makataki Mungu atukuzwe.
Mm.
Mwanangu, nyenyekea, endelea kunyenyekea.
Amen. Yes.
Kina wazee kama Kulola walipigwa na kupigwa, walimwaga na damu kwa ajili ya kutetea injili ya kweli, walipambana wakafungwa magerezani, lakini Yesu alikuwa pamoja nao.
Mm. Mm. Amen. Mm. Mm.
Mitume walifungwa magerezani, Yesu alikuwa pamoja nao.
Yes.
Manabii walitupwa magerezani, Yesu alikuwa pamoja nao.
Yes.
Shadraka, Meshaki na Abednego walitupwa kwenye tanuru ya moto, Mungu alikuwa pamoja nao.
Yes.
Hata kama katika kizazi hicho watabaki wachache ambao watahubiri kweli ya Mungu, Mungu atakuwa pamoja nao.
Amen.
Nikwambie siri alichoniambia Mungu, akasema, mwanangu, ukisimama na injili hii nitasimama na wewe, nitakutetea kati ya na mbele ya wenye nguvu, nitakutetea mbele za wafalme, nitakutetea mbele ya marais ya nchi mbalimbali, nitakutetea mbele ya majangili, nitakutetea mbele wanaopinga injili. Najua wametangulia mbele yako na watainuka kukupiga, kwa sababu utakuwa unachomoa chomoa na kufundisha kweli dhidi ya uongo wanaofundisha, watakuinukia. Yaani nitakuwa pamoja nawe, takuwa pamoja nawe. Yesu anatafuta kizazi kisichodanganyika, kizazi kinachojua kweli, kizazi kinachoweza kusimama na kweli, kizazi ambacho kinajua Mungu wao, kizazi ambacho kinatembea katika kweli, kizazi ambacho kinashika na kudumu katika yale tuliyopokea kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Mm.